Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi chetu hiki kizuri cha Huduma ya Kristo. Naendelea kukuomba uwe nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki, na Mungu wa mbinguni atakubariki na atakufungua fahamu zako, na yale ambayo huyajui Bwana atakwenda kujulisha kwa kupitia kipindi hiki. Naomba leo nitazungumza tena kuhusu habari ya somo lile ambalo tulianza, unabii na utabiri. Leo tuendelee na kusudi la unabii na utabiri. Leo tuangalie kusudi la unabii na utabiri, na baada ya hapa nitasema yale ambayo tena Mungu amefunulia usiku wa kuamkia tarehe ya leo, tarehe 6 ya mwezi wa pili na mwaka ni huu wa 2025. Hebu tu niongee kidogo kwa ufupi sana, alafu niingie kwenye yale ambayo Mungu amenionyesha. Tunaposema kusudi la unabii, kila unabii unapotoka na kila utabiri unapotoka kuna makusudio yake. Kama ambavyo unabii unakuwa una malengo yake na utabiri una malengo yake, na hata pia unabii unakuwa na makusudio yake. Kuna kitu kimekusudiwa. Unabii ukitoka kuna kitu kimekusudiwa. Kwa jambo la kwanza tufahamu tu nini maana ya kusudi. Nini maana ya kusudi? Tunaweza pia tukajifunza kwa kupitia hata kitabu kile cha Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila aaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kusudio la Mungu kumtoa mwanae ni kuokoa. Kwa nini amekuwa na makusudi? Kusudi maana yake ni msukumo. Msukumo. Msukumo au kwa lugha ya wenzetu tunaita pressure. Tunaita pressure. Huu msukumo unaletwa na nini? Unaletwa na sababu. Sababu au kwa lugha ya wenzetu tunasema reason. Kwa hiyo tukisema kusudi maana yake ni msukumo na sababu. Msukumo na sababu ya unabii. Kwa nini unabii unatoka? Ziko sababu ambazo zinapelekea unabii kutoka. Uko msukumo unaopelekea unabii kutoka na utabiri kutoka. Ziko sababu ambazo zinamfanya Mungu azungumze. Ziko sababu ambazo zinamfanya Mungu azungumze na utawala wa Tanzania. Ziko sababu Mungu zinamfanya azungumze na ndoa yako. Ziko sababu, lakini sio tu sababu, kuna msukumo. Kuna mambo yanamsukuma Mungu aseme, azungumze. Kama haya mambo hayapo, Mungu aseme na kaa kimya. Nikitaka Mungu leo hii aongee na mimi hapa, kuna vitu nitavifanya ambavyo vitamsukuma Mungu huko aliko azungumze, alete unabii. Kuna mambo nitayafanya tu nikiwa hapa duniani, Mungu atasema. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kusudi maana yake ni msukumo na sababu zilizoko ndani ya unabii au zilizoko ndani ya mtu. Watu wote ambao wanafanikiwa katika maisha kwa baraka, kuna msukumo ndani yao, lakini pia kuna sababu. Watu wote ambao pia wamekuwa na roho ya umasikini au wana umasikini, chunguza tu, ni vitu viwili hivi. Msukumo na sababu, yani kusudi ndani yao kuna kusudio la umasikini, aidha wanalijua au hawalijui, lakini ukichunguza kuna vitu vinamsukuma huyu mtu awe masikini, kuna vitu vinamsukuma huyu mtu awe tajiri, kuna vitu huyu mtu vinamsukuma afunge siku 40. Hafungi vivi. Kaangalia hata wale ambao wanafunga zile siku 40 mfululizo au siku 21, ana sababu zake. Labda hali yake ya maisha imekuwa mbaya sana, anashindwa kuvumilia. Kwa hiyo ile hali mbaya inamsukuma aende akafunga 40. Ile hali mbaya inasababisha afunge siku 20 na kuendelea. Pia kuna watu hapa wananipigia simu, wananitafuta niweze kuwasaidia katika umungu. Msingenipigia simu.
ila kuna msukumo umeupata. Wapi? Labda inawezekana kuna hali mbaya sana umepitia, alafu ukasukumwa, hebu ni mtafute huyu mtumishi anapofundisha, anapotoa unabii wake na utabiri, alafu vitu vinakuwa, hebu nimtafute, inawezekana akanisaidia. Hebu nimtafute, inawezekana akanishika mkono. Kwa nini? Msukumo na sababu. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa katika maisha, beba kusudi. Beba kusudi. Ukitaka Mungu akuinue, beba kusudi. Ukitaka Mungu akubariki, beba kusudi. Narudia tena, mnisikilize watu wa Mungu mlioko Tanzania. Ukitaka upako, beba kusudi la Mungu. Ukitaka Mama Samia akuinue, beba makusudi yake, beba sababu zake na misukumo yake, utaona, na ile pressure yake utaona tu. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu tuangalie kusudi la unabii na utabiri. Mungu anapotoa unabii na utabiri kwa mtumishi wake, kwa ajili ya watu wake au nchi yake, makusudio yake ni nini? Sababu za Mungu kutoa unabii ni nini? Mambo gani ambayo yanamsukuma Mungu huko aliko azungumze na watu duniani? Hii tunaipata katika kitabu kile cha Isaya, Isaya 46 mstari wa 10. Mojawapo kati ya mistari ya kinabii ambayo kila siku huwa ninaisema na kuifundisha. Wale ambao mara nyingi huwa mnanifuatilia, huu mstari mtakuwa tayari mmeukariri, mtakuwa mmeujua. Maana ukiwa kila siku unausikia mstari wa Biblia huwa unakaa ndani yako. Sasa itakuwa ni ajabu kama unanisikia kila siku nikisema huu mstari alafu haujui, maana huu mstari ni wa kinabii. Isaya 46 mstari ni ule wa 10, anasema nitangazae mwisho tangu mwanzo. Anasema na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Anasema nikisema shauri langu litasimama. Anasema nami nitatenda mapenzi yangu yote. Anasema nikisema shauri langu litasimama. Kusudio la kwanza la Mungu kuleta unabii, cha kwanza kabisa ni kusimamisha shauri lake. Kusimamisha shauri lake. Shauri lake, au kwa lugha rahisi, shauri kibibilia ni mpango. Ni mpango. Kwa hiyo unabii wowote unapokuja, kusudio lake ni kusimamisha shauri la Mungu au mpango wa Mungu. Mungu anapotoa unabii akawaambia watu, makusudio yake ni mpango wake utendeke au ushuke. Mungu anapotoa unabii, sababu za yeye kutoa unabii ni ili mipango yake iweze kufanyika. Ya pili, kusudio la pili la unabii na utabiri kulingana na kitabu cha Isaya hii 46 mstari wa 10 ni kutimiza mapenzi yake. Kutimiza mapenzi yake. Ni kutimiza mapenzi yake. Kwa hiyo unabii wowote unapokuja, kitu cha kwanza kabisa ni unaleta mpango wa Mungu. Unabii unapokuja, kitu cha pili ni kutimiza mapenzi ya Mungu, yale ambayo Mungu anayapenda, yale ambayo Mungu anayataka. Sasa mpango wa Mungu na mapenzi ya Mungu, hivi viwili hivi, mpango wa Mungu na mapenzi ya Mungu, hivi viwili ukivichanganya, unapata utawala wa Mungu duniani. Utawala wa Mungu duniani. Kwa hiyo Ukichukua hizi mbili, kusimamisha shauri lake na kutimiza mapenzi yake, ili iweje? Ni ili utawala wa Mungu ushuke duniani. Kwa hiyo kusudio la Mungu kuleta unabii ni ili utawala wake ukae duniani. Ndio maana Yesu anawaambia watu, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Ufalme ni aina ya utawala. Upi? Wa mbinguni. Uje wapi? Duniani. Kwa hiyo Mungu anapozungumza na watu duniani, lengo lake ni utawala ushuke duniani. Mimi mara nyingi pia huwa na kawaida ya kufuatilia baadhi ya watumishi wa Mungu ambao wanatoa nabii zao, ambacho nakiangalia, huu nabii unakusudia nini? Unakusudia kutuletea utawala gani? Hapo tu mtu atabiri na kutabiri, atoe unabii na kutoa unabii, aseme mimi nabii mkuu, nabii mkubwa, nabii mdogo, nabii mwenye mamlaka, sijui nabii wa namba 20, na yani hata aseme yeye ni nani, ambacho mimi nitaangalia, je, utawala wa Mungu unakuja duniani? Maana Mungu anapozungumza na watu wake duniani, kusudio la kwake ni utawala wake uje duniani. Sasa ukiona mtu ametoa unabii, alafu ule unabii mwisho wake hauleti utawala wa Mungu duniani, ujue huu nabii hautoki kwa nani? Kwa Mungu. Narudia tena. Amesema pia kwenye Mathayo kwamba mtawajuaje manabii wa uongo? Anasema mti mzuri hauwezi kutoa matunda mabaya, na mti mbaya hauwezi kutoa matunda mazuri. Kwa hiyo mtawatambua kwa matunda yao. Kwa hiyo result, matokeo atasema matokeo ya huu nabii inaleta nini? Amekuja nabii hapa akanitolea unabii, sawa, nabii huu nimepokea. Matokeo ya huu nabii mimi kupokea napata nini? Kama Petro ambavyo alimuuliza Yesu, Yesu, nimeacha mambo yangu yote na nimekufuata wewe, napata nini? Yesu akamjibu, nyinyi mtapata zaidi duniani na mbinguni. Kwa hiyo unabii ukiteremka tu, kusudio lake ni hili moja, utawala wa Mungu ushuke duniani. Hicho tu, hicho tu, hicho tu. Nimekuandikia hizi mbili hapa kwamba kwenye Isaya ni kusudi kusimamisha shauri la kwake na kutimiza mapenzi yake ili iweje? Utawala. Utawala. Okay. Hebu nitoe mfano mdogo utanielewa. Kwa mfano rais wako wa nchi leo hii Mama Samia, au rais wetu wa nchi hii ya hapa TZ Mama Samia, anapoongea na watu wa Tanzania, lengo ni ili iweje? Ili iweje? Watanzania wawe na maendeleo, alafu azidi kutawala, apewe miaka mingine mitano, na hata hiyo mingine ikiisha, chama chake kiendelee kutawala. Ndio lengo. Ndio lengo. Chama chake kiendelee kutawala, ndio lengo. Wanafanya mazuri yote, wanapambana huku na huku ili iweje? Waendelee kutawala, sio waondoke madarakani, waendelee kubaki. Sasa kwa Mungu ndivyo hivyo. Hivyo hivyo anatoa unabii wa kumsaidia mtu ili iweje? Atawale duniani. Huyu mtu atimiza mapenzi ya Mungu. Bwana anasema fulani anaondoka, mwanangu kamwambie fulani anaondoka. Kwa nini Mungu anamuondoa? Ili huyu mtu apishe utawala wa Mungu duniani. Kawaambie hawa watu wanaangamia, ili iweje? Wanaangamizwa ili wapishe utawala wa Mungu fanyaje? Ushuke duniani. Ndio lengo. Okay. Ndio kusudi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuupima pia unabii wa kweli na wa uongo, njoo kwenye kusudi. Hapa panasema, hapa panasema kabisa, mtu ametoa unabii, amekosea kutafsiri tafsiri zile alama za kinabii, amezikosea kosea, lakini lengo lake ni nini? Ni nini? Hata juzi hapa nikamsikia ndugu mmoja ametoa unabii, lakini amekosea kosea sana, amekosea kosea mno, lakini ukichunguza lengo lake, utawala. Analenga tu utawala wa Mungu ushuke. Analenga nini? Tanzania tupate rais ambaye anamjua Mungu vizuri.
Tanzania ipate mtu ambaye ataongoza hii nchi kimungu, sio kidunia dunia, sio kiulimwengu ulimwengu, kimungu ndio lengo lake. Kwa hiyo hata kama ndio amekosea ule unabii, amekosea zile alama, lakini kusudio lake sio baya, ni la kimungu tu. That's why mimi huwezi kunikuta nashambulia manabii hata siku hii, hata mara moja. Kwa nini? Nitaangalia lengo. Naangalia, nikiona tu huyu ni nabii wa Mungu wa kweli, alafu kila ambacho anakizungumza na kila unabii ambao anautoa unatuletea utawala wa Mungu duniani, hata akosee vipi, namwacha tu. Lakini yule ambaye sasa anatoa unabii ambao mwisho wake unaondoa utawala wa Mungu duniani, simwachi, simwachi. Sikuachi. Lazima tu tutaongea hapa tuweke vizuri. Kama yule nani nabii wa kule Mwanza Malisa, kwamba kuna maaskofu watachukua fomu. Sasa ndio vizuri sasa wachukue. Ndio vizuri sasa wachukue fomu za urais. Tupate rais mchungaji. Tuwe na rais prophet, nabii wa Mungu ndio president. Ndio. Tumpate askofu ndio mchungaji. Tumpate mwinjilisti ndio mchungaji. Tumpate huyo mtu. Ndio nzuri hiyo. Mtawaona wataumbuka. Sasa wanaumbukaje wakati ni Mungu? Unajua Mungu akitaka kumuinua mtu analeta mtu. Mungu akiwa anataka aliinue taifa huwa analeta mtu. Mungu ametaka aliinue taifa la Israeli wakiwa Misri, kawapelekea Musa. Mungu anataka wana wa Israeli waingie Kanaani, kamuinua Joshua. Mungu akitaka ainue familia yako anakuletea mtu wa kwake. Sasa hawa watu hawa wametokea wapi hawa? Au ni ibilisi nini hao? Au ni shetani nini? Maana sio kila anayekemea kwa jina la Yesu ni wa Mungu. Hapana. Wanasema kweli kwa jina la Yesu, lakini njoo kwenye matendo yao yanamuondoa Mungu kabisa. Sasa nasema hivi, huyu mtu ni wa Mungu kweli huyu? Sababu huwezi kuwa mtu wa Mungu alafu tu upinge watumishi wa Mungu kuingia kwenye system. Haiwezekani, haiwezekani. Kwamba kabisa Mungu amekuita kabisa wewe useme na nchi yako, watu wa Mungu washike nguzo za kiutawala, alafu wewe unawapinga na ni mtumishi wa Mungu. Kuna shida, kuna tatizo, kuna tatizo. Huyu mtu kuna kitu ndani yake kimefichwa, ana kitu ndani yake kimefichwa. Mimi leo nikisikia kwa mfano mimi mwaka 2000 na nafikiri na 11 na 12 nilipoona mama Lwakatare marehemu yule mama ameingizwa bungeni, nikashangilia, yes, safi. Yeah, hapa sasa tunaenda hapa. Nikaona pia wakina Pastor nani yule Mtikila, ni mchungaji lakini anapambana na nchi. Nikasema yes, safi, hapa tunaenda hapa. Juzi tena nikasikia Gwajima ameingia bungeni, nikasema yes, safi, tunaenda hapa. Watu wa Mungu wanaingia kwenye system. Hapa sasa nchi inakombolewa hapa. Kwa nini? Naona watu tayari wameingia kwenye system. Ili iweje? Waingize utawala wa Mungu. Kwa makusudio ya Mungu ni utawala wake uje wapi? Duniani. Haleluya. Napotoa unabii kuhusu maisha yako wewe, ni ili Mungu akutawale, Mungu akutawale. Mimi sikusaidia hapo eti kwa sababu wewe ni mtu. Eti ni mimi sina huo binadamu huo, sina. Sina kabisa. Sina. Mimi nakusaidia ili Mungu aingie ndani yako. Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Mungu akutawale. Siangalii dhehebu, siangalii dini. Mungu tu aingie ndani yako. Uwe mtu mwema, maana Mungu ni Mungu aliye mwema. Uwe mtu mwema, hicho tu basi. Nikiona huelekei na kuacha kabisa, na kuacha. Bwana asifiwe sana. Nafikiri sasa mnaelewa kwamba makusudio ya Mungu kuleta unabii duniani ni ili utawala wake uje. Hata pia kwenye ile kitabu cha Luka 11, Yesu anafundisha watu kusali kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Alafu ndo mapenzi yake yatimie, alafu tupe leo riziki zetu. Kwa hiyo priority ya maombi yako lenga kwenye masuala ya utawala wa Mungu. That's why hata pia wale ambao wana support kazi ya Mungu, kusupport kazi ya Mungu maana yake ni kusaidia utawala wa Mungu uje wapi? Duniani. Sisi watumishi wa Mungu ambao tumejitoa sadaka Kwa ajili ya kusimika utawala wa Mungu duniani. Mtusapoti, mtusapoti. Mimi siwezi kuingia mtaani huko nikafanya biashara. Kazi yangu mimi hapa ni kuhubiri kwa kina, kutoa na unabii na utabiri na kufanya maombi, utawala wa Mungu ushuke duniani. Wewe ambaye tayari Bwana amekusaidia, amekuinua katika biashara, utusapoti. Bila sisi hata hii nchi hii haiwezi kuwa na amani. Bila sisi watumishi wa Mungu, nchi haiwezi kuwa na amani. Mtateseka sana nyinyi. Kuna watu kabisa sisi ambao ni watumishi wa Mungu mnatudharau, lakini bila sisi nyinyi hamuishi. Bila sisi nyinyi hamuishi. Sisi ndio ambao tuna amani ya hii nchi. Sisi watumishi wa Mungu wa kweli ndio ambao tumeshikilia amani ya hii nchi. Tunazuia vita visitokee, tunazuia machafuko yasitokee, tunazuia hiki na hiki kabisa kabisa. Kuna wengine kabisa wana mpango wa kuleta machafuko. Sisi tunawazuia, tunawazuia direct, indirect, out direct, host direct, zote tunazitumia kuzuia nchi ikae vizuri, ili wewe utambe mtaani na vogi lako. Utambe mtaani na Lamborghini lako, utambe huko, unatamba kwa sababu sisi tuko. Bila sisi utambi. Enda hapo Kongo uone sasa hivi hawatambi. Hali mambo imeharibika. Enda kule nani kule Palestina kule hawatambi. Una hela nyingi lakini huwezi kutamba. Kwa nini? Wamekosa watu wa Mungu. Sasa mtuchukulie tu poa. Ndio maana sisi ambao kila siku tunahimiza kumshika Mungu wa kweli, support. Usione uchungu kutoa hela yako hapa kushika hizi kazi za Mungu, sababu sisi ndio hapo tunafanya utawala wa Mungu uje duniani. Watu watawale kwa haki, watu wasiuane, watu wasilete machafuko. Na pia kuna baadhi ya viongozi katika nchi pia wanatushambulia sisi. Sisi ndio hapo tunafanya, hata nyinyi pia mmekuwa viongozi hapo. Ni sisi, ni sisi. Tena mimi siongelei kwa ujumla, nasema mimi, sababu wengine ni wa mchongo mchongo, wengine watafuta pesa. Mimi siko huko. Kuna vitu kabisa mimi nafahamu. Laiti nisingalifanya, kuna hali mbaya ingeingia katika hii nchi kabisa kabisa. Kuna aina fulani ya upepo ulikuweko mwaka 2024 ulikuwepo, nikafuta ule upepo wote ukaondoka mwaka jana. Kuna vitu tu nikawa naviongea na viadresi na visema na visukuma kwa nguvu na vikaenda kweli kwa nguvu. Kuna aina fulani ya upepo ambao hapa nisiuongee, wote ukazimika, wote ukazima, wote ukazima. Ulikuwa ni mbaya sana. Na hata mwaka huu pia kuna upepo ambao uko, nitauzima tu. That's why nafundisha hivi vitu. Kuna wengine wanakosea kwa sababu hawajui. Nikisema hapa ndo wanajua sasa. Kumbe ni hivi. Kuna baadhi ya viongozi pia tayari wako frustrated, wako na ma-stress. Ni Mungu amewaita lakini wamekosa faraja, wanakosea kosea ovyo. Ninapoongea hapa ndio wanakaa kwenye line, kazi ya Mungu inasonga mbele na utawala wake Bwana unashuka. Na wewe hapo ulipo, Mungu sana akubariki. Unaingia mtaani unatamba. Sasa usitambe ukawasahau watumishi wa Mungu. Haleluya. Sasa naomba tuingie kwenye unabii wa siku ya leo. Tarehe 6 mwezi wa pili 2025. Tuangalie unabii ambao Mungu amefunulia usiku wa kuamkia leo. Huu nabii ambao Bwana amenipa katika ndoto una tafsiri yake. Bwana akanionyesha eneo la Kilimanjaro, KLM Kilimanjaro, lakini pia nikaona na eneo la hapo Tanga na Kilimanjaro, Tanga kwa kifupi Tanga, lakini pia nikaona na eneo la Dar. Katika haya maeneo matatu nimeona ajali. Hii ajali nitaongea vizuri. Nikaona ajali ya mabasi nikaona ajali ya magari ya mizigo, hizi semi-trailer zile, ikiwa zimebeba soda, tena kampuni hii ya Bonite. Nikaona zile semi au zile gari ambazo zimebeba vile vinywaji, nikaona imepata ajali. Moja nikaona imepata ajali kwenye maeneo ya Kilimanjaro, mkoa wa Kilimanjaro. Tena kabisa nikaona ni eneo la pale Kikavu kwa mbele kidogo kwenye barabara ile ya kupanda huku Machame pale, maeneo ya pale, nikaona nimepatia ajali pale. Alafu nyingine nikaona nimepatia ajali maeneo ya Tanga, maeneo ya Tanga ukiwa unaelekea Dar es Salaam mwishoni. Lakini pia nikaona na Chalinze, maeneo ya Dar es Salaam, lakini pia nikaona na Chalinze, hayo magari yamepata ajali. Kwa hiyo Bwana amenifunulia kuhusu ajali ya magari ya mizigo, na huo mzigo wenyewe ulikuwa ni wa vinywaji. Wa vinywaji ni vinywaji vilivyo vyema. Vipi? Soda zipi? Za Bonite, Coca-Cola, sijui Fanta na nini. Kwa hiyo ukirahisisha hapa kwa lugha rahisi tu, kuna ajali ya magari ya mizigo sehemu tatu. Yaani ibilisi, okay. Kuna sehemu tatu ambazo patokea ajali: Kilimanjaro, mkoa wa Tanga na Dar. Sehemu hizi tatu hapa kuna ajali ya magari ya mizigo yaliyobeba vinywaji. Hiyo ajali inakwenda kutokea. Nikaona vinywaji vyenyewe ni vinywaji baridi hivi, vinywaji baridi, soda au aina ya zile soda, lakini kwa kule kwenye maono kabisa nikaona ni kampuni ya Bonite. Sasa katika mwili, ajali ambayo inatokea ni ajali ya magari ya mizigo ya vinywaji. Kwa lugha rahisi na lugha ya upana zaidi, kuna ajali ya magari ya mizigo ya vinywaji inaenda kutokea katika mikoa mitatu hii, katika mikoa hii mitatu. Hiyo ni tafsiri ya kwanza ambayo panatokea ajali. Na jambo hili watu msipoomba mkakemea, ili ajali inatokea kweli. Ya pili, tafsiri ya vinywaji ni roho, spirit ni roho. Kwa hiyo kuna ajali pia ambayo itatokea ya watu wa rohoni. Kwa hiyo kwenye ajali hapa, kwa hiyo hapa kwenye ajali ya kwanza itakuwa kweli ni ya magari haya ya mizigo, magari ya mizigo, kampuni ni ya Bonite. Kampuni ni ya Bonite au kampuni yoyote ya vinywaji, au kampuni yoyote ya vinywaji yoyote au kampuni yoyote ya vinywaji. Ya pili, ukionyeshwa vinywaji, kinywaji kinawakilisha roho. That's why hata Yesu akachukua ile divai kombe akasema, hii ndio damu, hiki ndio kinywaji au hii ndio damu yangu ya agano iliyomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo vinywaji ni spirit, ni roho au watu wa kiroho. Gari maana yake ni watu, jamii. Kwa hiyo kuna jamii ya watu wenye mzigo wa Mungu na wenyewe pia wamekusudiwa kupata ajali. Kwa hiyo kuna maanguko ya watumishi wa Mungu na Wakristo wa kweli, maana haikuwa pombe, ilikuwa ni vinywaji baridi, vinywaji safi hivi. Kwa hiyo kuna maanguko ya watumishi wa Mungu kama kikundi au kama kundi. Ndivyo nilivyoona kwenye maono, gari ya mizigo imeanguka. Tafsiri ya pili ya gari ya mizigo, kuna maanguko. Kuna maanguko ya umoja wa watumishi wa Mungu. Narudia tena, hata niandike anguko la umoja wa watumishi wa Mungu. Anguko tena kabisa, niandike kwa herufi kubwa, anguko la umoja wa watumishi wa Mungu, wa watumishi Watumishi wa Mungu. Tanzania hapa tuna umoja mwingi sana wa watu wa Mungu. Tuna haya manini haya mabaraza haya, kuna sijui CPCT, kuna mabaraza yale sijui ya umoja wa makanisa ya aina fulani, lakini pia kuna makundi mbalimbali ya umoja. Nimeona mmojawapo katika haya makundi kuna ambayo yanakwenda kuanguka. Narudia tena, umoja, kutakuwa na anguko la umoja wa watumishi wa Mungu, umoja ambao umewekwa na watumishi wa Mungu. Kutakuwa na maanguko, patatokea anguko, watu watagombana, alafu baada ya hapo watu wataanguka, sawa, na watu watasherekea anguko lao. Kwa hiyo muwe makini nyinyi viongozi ambao mpo katika umoja wa makundi haya kidini haya, kuna anguko litatokea. Sasa inawezekana umoja huo watumishi wa Mungu inaweza kawa ni kwa Wakristo au kwa Waislamu. Kule kwa Waislamu kuna sijui BAKWATA na kadhalika, umoja wao ule. Kwa hiyo katika maeneo hayo niliyoongea hapa patatokea anguko, lakini pia na ajali ya kweli ya magari haya ya mizigo itatokea. Jambo la pili ambalo nikaonyeshwa mioyo ya watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu tena ambao niliwaona ni wa maeneo haya haya, niliona maeneo ya Kilimanjaro, ndio Kilimanjaro wapo, alafu nikaona na eneo lingine Tanga, kwa maana ya maeneo ya Same Same pale ukija mpaka mwishoni mwa mkoa wa Tanga, alafu pia na mwanzoni mwa jiji la Dar es Salaam, alafu nikaona na Mbeya. Katika mikoa hii watumishi wa Mungu wa mikoa hii waingia kwenye toba. Bwana amenifunulia mmejawa na wivu. Bwana kanaonyesha mmejawa, mna wivu, wivu. Hamtaki kuona watumishi wengine Bwana akiwainua. Mmejawa na wivu, mna husda. Bwana kabisa akanionyesha anawainua watu, anawapa mashati yale yenye kola. Nyinyi mnaondoa zile kola original, mnawekea kola feki, mnawekea vitambaa na makaratasi. Kola ni heshima, mnawavunjia watu heshima. Nikaona Kilimanjaro, Tanga, Dar na Mbeya, watumishi wa mikoa hii minne nimeona wamejawa na wivu. Sio wote, sio wote, lakini wengi wao. Lakini na hao wengi ukiwaangalia katika mwili wanafanya vizuri sana, jinsi Bwana alivyoonyesha katika mwili wanafanya vizuri kweli, na hutawaona, yani hutawazania kabisa kama ni hawa, lakini kaona wana wivu tena kabisa. Nikaonyeshwa watumishi wawili na mimi nikiwepo. Mmoja ni wa Mbeya, nisimuongee jina hapa huyu mtumishi, nisimuongee jina huyu mtumishi mmoja yuko Mbeya, nisimuongee jina hapa sababu tena watumishi bana, kuna watumishi wengine ambao hawana break, mafriji yao huwaga hayagandishagi, magari yao hayana break, pikipiki zao hazina break. Unaweza kabisa hapo ukamwongea kwa nia njema na Bwana kabisa amekuonyesha kwa nia njema, alafu akaleta habari nyingine. Kuna mtumishi mmoja ambaye yuko Mbeya, ana trend sana kwenye hii huko YouTube. Na yeye pia nikamuona, na yeye pia ni mmoja wapo kati ya wale ambaye wanaonewa wivu. Yani watu kabisa wachungaji wanapambana wamwangushe, lakini huyu mtu iko neema ya Mungu ambayo Mungu amempa ya kusustain ile nguvu ya Mungu ndani yake. Sasa huyo mtu nisimuongee hapa kwa sababu hawa watumishi mimi nawajua kabisa. Nawajua kabisa. Kuna watumishi kabisa wa Mungu mimi nawajua hawana break, hawana break. Hawana break. Yani hawana break. Kuna watu hawana break. Na katika kumtumikia Mungu, ukiwa mtumishi wa Mungu, jambo la kwanza zingatia break. Yani make sure kabisa unakuwa na break. Sasa kuna wengine kabisa wakigusa kidogo tu wameachia break shimoni. Kama juzi hapa nimeona mmoja ameingia shimoni, amekosa break, amekurupuka, ameongea, alafu baada ya siku mbili tatu tukio limetokea shimoni. Kwa hiyo nikaona pia huyo mtumishi na pia Bwana akaniambia mpige picha, pige picha kwamba toa maono juu yake.
Kwa hiyo nafikiri nyakati zijazo nitazungumza tu vizuri kuhusu habari ya maono yaliyo mema ya kuheshimishwa. Sababu huyu mtumishi kweli ni mtumishi wa Mungu mzuri, lakini maono ya position hana. Yaani Mungu hakumjalia kuwa na maono ya position kwa sababu kuna vitu bado amevishikilia. Hivyo vitu tayari ni history, ni historia. Kama kutenda tayari wameshatenda. Kama kufanya wameshafanya, ni history. Na Mungu aliruhusu upite hapo ili ungarishwe. Lakini bado kuna vitu amevishikilia. Kwa hiyo kuna nafasi ambayo Mungu ameandaa anaikosa kwa sababu amefungwa macho. Kwa nafikiri kuna siku nitazungumza. Kwa hiyo hawa watumishi wa mikoa hii minne nimeona wana wivu wa hali ya juu. Wivu wa hali ya juu. Na wengi wao ni wachungaji wa kidini hawa. Wamejawa na wivu wa hali ya juu. Wanawafelisha watu. Wanawafelisha wachungaji wenzao, watumishi wenzao kwenye makanisa yao, wanawazima moto kabisa wasiinuke. Watumishi wa Mungu ambao pia Bwana anawainua mitaani, wanawazima moto. Na kabisa nikaona wakaunda umoja kabisa wa kuzima hawa watumishi wa Mungu. Nikaona hawa watu, nikaona kabisa. Kabisa. Na Bwana akaniambia, umewaona hawa watu? Umeona hawa watu? Nimewapa muda mchache wa kurudi. Nimewapa muda mchache wa kujirudi. Kwa hiyo kuna tukio ambalo Bwana atakwenda kupiga watumishi wa mikoa hii minne. Narudia tena, watumishi wa mikoa hii minne ambao ndani yao wanazima kazi ya Mungu isiendelee kwa sababu ya watu. Wanawaonea wivu watu, alafu wanawazima. Kwa hiyo Bwana anakwenda juu kuinuka juu yao. La mwisho ambalo nimeliona, nimemwona ndugu yetu huyu anaitwa Humphrey Polepole. Nimemwona analia. Nimemwona na uchungu. Katika maono pia nikamwona amekonda sana. Na nafasi ambayo amepewa ile katika roho nimemwona akiwa yani ananungunika, yani anaumia mno mno, alia mpaka kabisa watu wa Mungu ambao nilikuwa nao kwenye yale maono na wenyewe pia wakawa wanalia kwa ajili yake, wakimwonea huruma. Bwana akaniambia nimwambie tu atoke kwenye ile nafasi, otherwise nafasi ambayo Mungu ile amempa au ambayo inakuja mbeleni atakosa kuirithi. Kwa hiyo ndugu yangu Humphrey Polepole, una muda wa kufikiria mara mbili mbili nafasi hiyo ya ubalozi uliopewa, sijui ni nchi gani, sijui ni Malawi, sijui ni Cuba, sikumbuki vizuri, lakini Bwana anaambia achia hiyo nafasi. Bwana anaambia achia hiyo nafasi. Iko nafasi mbele yako ambayo Mungu ameandaa njema nzuri, lakini kwa sababu tayari wewe umekaa huko Cuba, nafasi ambayo iko huku TZ unaikosa na unaipoteza, na utalia sana, utalia mno. Bwana kabisa amenifunulia, nikaona macho yako yakiwa yamejaa ukungu, yamewekwa ukungu na pia yana kama uchafu uchafu, lakini kana kwamba yanazibwa yasione. Humphrey Polepole, ndugu yetu, ndugu yangu, umefungwa macho usione. Kuna nafasi ambazo umepewa zinakufunga macho usione wewe ni nani, ushindwe kujua wewe ni nani katika hii nchi. Kwa Bwana ananiambia nikwambie, achia hiyo nafasi, rudi Tanzania, rudi Tanzania. Humphrey Polepole. Naomba pia kabisa wale ambao mna karibu naye mumfikishie huu ujumbe, ndugu yetu Humphrey Polepole, rudi Tanzania, achia hiyo nafasi, achia hiyo nafasi, imekufunga macho, imetosha kwa muda ambao umeutumikia. Rudi Tanzania, uitafute nafasi yako. Kuna nafasi ambayo Mungu ameandaa kwako, lakini nafasi hiyo hutairithi kwa sababu uko huko inakufunga macho. Narudia tena kwa mara ya mwisho, Humphrey Polepole, rudi Tanzania, achana na hiyo nafasi. Bwana ameniambia nikwambie, nafasi uliyokuwa nayo imekufunga macho. Mazingira ambayo unaishi huko yamekufunga usione, unakuwa na ukungu, yaani kana kwamba unahisi kama nafikiri mimi ni huyu, lakini hapana, ndio wewe ndio huyo huyo ambaye unamwaza kwamba huyu ndio huyo, yaani wewe ndio huyo, lakini sasa umefunga macho usione. Nikaona unajitia nguvu katika Mungu, lakini una maumivu kama hulii, yani kama katika roho unalia, lakini usoni mwa watu haulii, kana kwamba ni mtu strong, uko vizuri, uko sawa sawa, lakini ndani yako unalia, ndani yako kuna uchungu, ndani yako kuna maumivu. Bwana anaambia toka huko uliko, Huko Cuba, sijui ni Cuba, sijui ni Cuba, toka huko rudi Tanzania. Nafasi yako iko TZ, rudi hapa, rudi huku. Kwa hiyo mfikisheni huyu ndugu huu ujumbe. Otherwise ukiendelea kukaa huko, kilio cha rohoni kitahamia mwilini. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nakushauri tu, fanya mpango, rudi. Ambia Mungu akupe njia uweze kurudi. Usiangalie mshahara ambao uko unaupata kwa kila mwezi. Usiangalie huo mshahara kama ni kiasi gani cha fedha ambacho huko nakiingiza. Okay, kama issue ni fedha, basi kaa huko huko. Kaa huko huko, pokea mshahara, ishi. Lakini nafasi ambayo Mungu ameandaa ili uirithi, ile nafasi hiyo atapewa mtu mwingine. Nafasi kabisa, nafasi hiyo iko wazi. Na sasa hivi Mungu amekupa kibali. Utakaporudi Tanzania una kibali cha hali ya juu, una kibali cha hali ya juu. Tarudia tena ndugu yangu Humphrey Polepole, Bwana amekupa kibali cha hali ya juu Tanzania. Kuna mahali Bwana anataka kuweke, una kibali. Kwa hiyo achana na hiyo nafasi, njoo shughulika na nafasi hii iko huku Tanzania. Bwana ameshakupa kibali, lakini ukiendelea kukaa huko utalia katika mwili sasa, nafasi ile utaikosa. Basi Bwana na awabariki sana wale ambao kabisa mna sapoti huduma hii, msiache kusapoti. Wale ambao pia kabisa Bwana amewaongoza kutoa zaka zenu, basi muendelee kutoa, namba zetu tunapita hapo chini. Lakini pia tuna huduma ile ya kuwasaidia wale wenye uhitaji wa chakula, masikini walio watakatifu, mtu mwenye uhitaji wa chakula ambaye ana utakatifu, anamcha Mungu, basi mwezi pia huwa pili, mwisho wa mwezi pia tutafanya huo utaratibu wa kwenda. Kwa hiyo endelea tu kutuma mchango wako vizuri hapa tuweze kumtumikia Mungu vizuri. Basi Bwana na akubariki sana. Uwe na Alhamisi iliyo njema, uwe na tarehe 6 ya mwezi wa pili iliyo njema. Bwana akubariki sana mpaka tena siku nyingine tutakapokutana katika mafundisho haya ya kinabii. Barikiwe sana, uwe na wakati mwema. Amen.